Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Wahudumu wa afya kote nchini wametangaza kuanza mgomo wa kitaifa kuanzia tarehe 14 mwezi Julai kutokana na serikali kutotimiza maombi yao na kukamilika kwa makataa ya siku 60 waliokuwa wameyatoa. Wahudumu hao wanaojumuisha muungano ama miungano yote ya matabibu na wahudumu wa afya wakisema serikali imeshindwa kuajiri wahudumu wapya wa afya 20,000 kama ilivyoahidi, na hivyo kuwa vigumu kwao kutekeleza majukumu na kusababisha mirundiko ya wagonjwa katika hospitali za umma na huduma mbovu za matibabu, na pia wakitaka serikali kutekeleza makubaliano yao ya nyongeza ya mishahara.
We are here today to reiterate that come 13th of next month, that we shall be going on strike, and to tell Kenyans that from the 14th day of July, across the Republic of Kenya, in any of the public health facilities, there is no healthcare worker who is going to be available to see them.
Jambo lile ambalo serikali iliweza kuahidi la kwanza ni kwamba wataajiri wahudumu wa afya 20,000. Hilo halijaweza kutekelezwa. Swala kubwa ambalo serikali iliyopita na hii ambayo ipo kwa sasa inaongelea ni kwa ajili ya mchakato ule ambaye kila Mkenya aweze kupata huduma ya afya ambaye ni UHC. Lakini haiwezekani iwapo hatuna wahudumu wa afya wa kutosha ambao tumewaajiri ambao pia wanaridhika na zile terms ambazo wameweza kuajiriwa nazo. Basi tarehe 13 mwezi unaokuja, mwezi wa 7, basi wahudumu wa afya wataenda kwenye mgomo. Tumewapatia muda wa siku 60, lakini siku 60 wameona kwamba ni mzaha. Ngoja siku zitakazokuja wataona kwamba haukuwa mzaha, tulikuwa tumeamua na tumeamua kwamba tunataka matatizo yaliyopo, yale ambayo yanasababisha mwananchi kutopata huduma ya afya yametekelezwa. Yasipotekelezwa tutakuwa kwenye mgomo.
Nutritionist tunaunga mkono matamko ya daktari na pia Dr. Wachira mwenye ameongea earlier on. So we are in support of that, and what needs to be done in the country is harmonization of the healthcare system.